Course wengi tulikuwa tukisubiri kufahamu baada ya Kajala kutangaza kuachana rasmi na Harmonize. Je, meneja wa Harmonize atakuwa nani? Kwa sababu bila shaka nadhani na pia utakuwa unafahamu kwamba Harmonize aliporudiana tu na Kajala na kumfanya kuwa mpenzi wake kwa mara nyingine tena, akampa nafasi ya kuwa meneja wake katika shughuli za muziki, yani katika show zote ambazo Harmonize alikuwa anakwenda, basi meneja ambaye alikuwa akimsimamia na katika shughuli nyingine zote za muziki, masuala ya kolabo pamoja na vitu vingine, alikuwa ni Kajala. Sasa right now baada ya kuachana, je, ni kipi ambacho kinafuata? Hilo ndo jambo ambalo wengi walikuwa wakitaka kulifahamu. And of course ile issue ya kuchanganya mapenzi na kazi ndo ambayo imekuja kudhihirika sasa. Hii leo Harmonize ametangaza rasmi kuwa anakwenda kumtangaza meneja wake mpya. Okay, sijui kama tunaelewana eh? Yes, so siku hii ya leo Harmonize atamtangaza meneja huyo mpya rasmi kabisa, na ameyasema hayo kupitia Insta story yake Harmonize mwenyewe, ambapo huko bwana kwenye Insta story yake ameweza kuandika kama ambavyo unaona hapa kwamba kutakuwa na surprise. Okay, kaandika wow 25 surprise artist, yani wasanii 25 kama surprise, and then akaandika new manager, don't miss this big night in the game, usikose usiku huu mkubwa. Na hapo I think moja kwa moja anazungumzia show yake ambayo atakwenda kuipiga Daresalaam tarehe 25 ya mwezi huu wa 12, and then akamaliza kwa kusema tickets out tomorrow, yani ticket zitakwisha siku ya kesho. Sijui kama tunaelewana eh? So kama unahitaji kuhudhuria katika show hiyo, basi wahi tiketi yako mapema, lakini pia kama unahitaji kumuona meneja mpya live, basi hebu wahi tiketi yako mapema, pamoja na surprise ya wasanii hao 25 ambao yeye amesema watakuwa kama surprise katika show hiyo. So ni noma sana. Haya yote ni kuelekea katika hiyo show yake ya siku ya tarehe 25 Daresalaam. Noma kweli kweli. So hivyo ndo vitu ambavyo vinaendelea right now katika anga la game ya Bongofleva, huku tukiwa tunafahamu kabisa kwa sasa story kubwa ambayo inazidi kutrend ni kuhusiana na mchakato ule wa zile range mbili za Harmonize. Wengi wanahitaji kufahamu ukweli. Je, range zile zipo kwa Harmonize ama zimechukuliwa na Kajala? Okay? And of course mimi kama mimi nachoweza kukujuza kwa sasa ni kwamba bana, range zile, ile Kajala 1 nyeusi imechukuliwa na Kajala, lakini ile range nyeupe ndo ambayo inatajwa kuwa ipo na Harmonize mpaka muda huu hapa, au sio bana? So endelea kukaa karibu na channel hii ili uzidi kupata updates zote za mastori ya burudani kibongobongo pamoja na haya ambayo yanaendelea kati ya Harmonize na Kajala.